Tunaanzia jijini Mwanza, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Ahukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kumlawiti binti yake wa miaka 9. Arnold Thomas mwenye umri wa miaka 30 amefungwa maisha jela baada ya kukutwa na hatia ya kumlawiti mwanaye wa miaka 9 aliyekuwa akiishi naye mtaa wa Kangae B. Alikamatwa Machi 31 mwaka 2021 baada ya kuwekewa mtego wa kufikishwa mahakamani ya wilaya Ilemela ambapo alipewa hukumu hiyo. Mbali na mtoto kutishiwa kuuawa iwapo angesema kuhusu tukio hilo la kulawitiwa, ushahidi wa daktari ulionyesha ameingiliwa na kuharibiwa sehemu yake ya haja kubwa. Ni taarifa kutoka jijini Mwanza. Ahukumiwa kifungo cha miaka 9 jela kwa kulawiti binti yake wa miaka 9. Na taarifa kutoka Lusaka, Zambia, Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete anamwakilisha Rais wa Samia Suluhu Hassan kwenye shughuli ya kitaifa ya kumuaga mwasisi wa taifa la Zambia hayati Kenneth Kaunda. Kaunda ambaye alifariki dunia Juni 17 mwaka 2021 akiwa na umri wa miaka 97 anatarajiwa kuzikwa Julai 7 huko Lusaka, Zambia. Ni taarifa kutoka Zambia. Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete anamwakilisha Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwenye shughuli ya kitaifa ya kumuaga mwasisi wa taifa la Zambia hayati Kenneth Kaunda. Na taarifa kutoka nchini Uganda, serikali kufunga vifaa vya kielektroniki kufuatilia nyendo za vyombo vya usafiri. Nchi ya Uganda imeingia mkataba na kampuni ya teknolojia Global System LLC ili kuweka vifaa vya kielektroniki kwenye vyombo vyote vya usafiri. Waziri wa Usalama Meja Jenerali mstaafu Jimmy Muhwezi amesema lengo ni kuhakikisha kila chombo cha usafiri kinakuwa na kifaa cha elektroniki kinachoonyesha mwenendo wake ili serikali iweze kuchukua hatua za haraka panapotokea dharura. Aidha, serikali inakusudia kufunga kamera za usalama CCTV, hatua ambayo imepingwa vikali na watetezi wa haki za binadamu wanaodai inakiuka haki ya faragha ambayo inatambuliwa kikatiba. Ni taarifa kutoka nchini Uganda, serikali kufunga vifaa vya kielektroniki kufuatilia nyendo za vyombo vya habari. Na taarifa kutoka nchini Ethiopia, serikali yatoa rai kwa Tigray kukubali kumaliza mapigano. Serikali ya Ethiopia imewataka waasisi wa Tigray kuunga mkono usitishaji mapigano, huku ikielezwa mashirika ya misaada yanayopata changamoto kufikia maelfu ya watu wanaokabiliwa na njaa. Mamlaka zinasema ili mapigano kusitishwa kikamilifu, pande zote mbili zinahitajika, hivyo upande wa Tigray unahitaji kujibu. Hakuna umeme wala mtandao katika ukanda huo na uwezo wa mashirika ya misaada kufikia wenye uhitaji umekuwa ni mdogo. Ni taarifa kutoka nchini Ethiopia, serikali yatoa rai kwa Tigray kukubali kumaliza mapigano. Na taarifa kutoka nchini Marekani, kampuni ya Trump yafunguliwa mashtaka ya kodi. Kampuni ya aliyekuwa rais wa Marekani mwaka 2017 mpaka mwaka 2021 Donald Trump pamoja na mkuu wa idara wa fedha wa kampuni hiyo wameshtakiwa kwa makosa yanayohusiana na kodi. Kwa mujibu wa waendesha mashtaka, watendaji waliokwepa kodi kwa kutoa marupurupu kama ada ambayo yalifichwa kutoka kwa mamlaka. Hakuna mashtaka dhidi ya Trump japokuwa yameelezwa rais huyo alisaini baadhi ya cheki ambazo ni sehemu ya kesi hiyo. Ni taarifa kutoka nchini Marekani, kampuni ya Donald Trump yafunguliwa mashtaka ya kukwepa kodi. Na taarifa kutoka nchini Kenya, KEMRI yatabiri wimbi la 4 kuja katikati ya Julai. Ripoti ya taasisi ya Kenya ya tafiti za madawa KEMRI imeonyesha Kenya inakumbana na wimbi la 4 la COVID-19 katikati ya mwezi Julai. KEMRI imesema Nairobi na mikoa ya mwambao itapigwa zaidi ya wimbi hilo. Hadi sasa Kenya imekwisha rekodi jumla ya maambukizi 184,537. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. KEMRI yatabiri wimbi la 4 kuja katikati ya Julai.
Na huku waziri mkuu athibitisha kuondoa majeshi jimbo la Tigray. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amesema wanajeshi wa serikali ya shirikisho la Ethiopia wameondoka katikati ya mji mkuu wa jimbo la Tigray, Mekelle. Aidha, msemaji wa TPLF amesema maelezo ya waziri mkuu kuwa sio ya kweli kwa kuwa wanajeshi wa serikali kuu walishindwa vita na ndipo walipoondoka. Vikosi vya chama cha People Liberation Front TPLF vimechukua udhibiti wa mji wa Mekelle pamoja wiki hii. Taarifa kutoka huko nchini Ethiopia, waziri mkuu athibitisha kuondoka majeshi jimbo la Tigray. Na taarifa kutoka TFF, bodi ya wadhamini ya TFF yatakiwa kutoa hoja mahakama kuu. Baada ya uchaguzi wa TFF kubaki na mgombea mmoja wa urais kufuatia wengine kuenguliwa kwa kosa la vigezo, Ali Abdalla Ali Saleh amepeleka shauri mahakama kuu kuupinga. Bodi ya wadhamini wa TFF imetakiwa kufika mahakama kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam Julai 2, 2021 saa 3 asubuhi kutoa hoja kwa nini uchaguzi wa rais wa TFF usisimamishwe. Ni taarifa kutoka TFF. Bodi ya wadhamini TFF yatakiwa kutoa hoja mahakama kuu leo. Na tukibaki katika michezo na burudani, polisi Dar es Salaam yashauri wazazi walezi wasiende na watoto mechi ya Simba na Yanga. Jeshi la polisi limesema limejipanga vizuri kuhakikisha usalama katika mchezo wa Simba na Yanga utakaochezwa Julai 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, wazazi na walezi wameshauriwa kutoenda na watoto uwanjani ili kuepuka madhara yoyote yatakayojitokeza. Pia jeshi hilo limetaarifu kuwa watakaofunga barabara ya kuelekea uwanja wa Benjamin Mkapa kutokea Keko VETA, hivyo wenye vyombo vya usafiri wanashauriwa kutumia barabara ya Mandela na Chang'ombe. Mashabiki wameshauriwa kufika uwanjani mapema ili kuepuka msongamano wakati wa kuingia. Pia wametakiwa wasibebe vifaa vyovyote hatarishi. Ni taarifa hiyo kuelekea katika gemu ya Simba na Yanga inayotarajiwa kupigwa Julai 3 mwaka 2021 hapo jijini Dar es Salaam, baada ya gemu hiyo kuahirishwa mwezi uliopita na kupangwa tena tarehe hiyo 3 mwezi wa 7 mwaka 2021. Za chini ya kapeti wote wakisema wanapeleka timu uwanjani baada ya tarehe na kuwekwa na saa muda maalum. Gemu hiyo itapigwa saa 11 majira ya jioni hayo kwa saa za Afrika Mashariki, tukitarajia gemu hiyo kupigwa hapo jijini Dar es Salaam. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.